Kufuatia mtafaruku uliotokea kuhusiana na ugavi wa chakula cha msaada kwa shule 17 katika eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, kutoka kwa jamii ya Wahindi kwa masharti ya wafadhiliwa kuimba Hare Krishna Hare Rama. Wahisani waliounganisha utoaji wa msaada huo wamejitokeza kutetea azma yao.
The government has actually failed terribly. Ukiangalia tayari sasa utaona kuna gap. Ikifikia mahali paka watu wako desperate, wataomba Mungu yoyote ama wataimba nyimbo zozote ili wapewe chakula. Ni kumaanisha the government has failed. There's a very big gap between serikali na wale wananchi. Eh? Kwa sababu ingekuwa kuna chakula na government ina provide ile chakula, then na maisha ingekuwa haihitaji kuomba nyimbo, kuimba nyimbo yoyote ama kuomba Mungu yoyote kwa sababu ya chakula cha msaada.
Hii ni baada ya amri ya serikali kupitia kamishna wa kaunti ya Kilifi Josephat Biwott ya kusimamisha mara moja msaada huo kupitia ilani iliyotumwa kwa wahisani, hoja ikiwa dhamira ya masharti yanayotolewa kwa wanafunzi wenye umri mdogo.
Tulipopata hiyo information, what we have done kama County Education Board, tumesimamisha hiyo foundation, Krishna Children Foundation, from supplying food to our schools because tuliona sio nzuri. Kama unataka kusaidia, saidia kwa njia ile nzuri, sio kulazimisha wanafunzi wafanye mambo ambayo sio nzuri. So as we speak, we have closed. No more supplies from that foundation until further notice.
Mradi huu ulioanzishwa miaka 6 iliyopita, huku viongozi wote wa Kilifi wakiwa na ufahamu kuhusu, ulihusisha pia uchimbaji wa visima katika sehemu mbalimbali za kaunti ya Kilifi.
Hawa Wahindi ambao wanapeleka chakula Ganze Sub County pia tumefanya nao kazi kwa ukaribu sana, na kama nilivyosema pia tumefungua visima hapa Kilifi County, kuanzia Kilifi South, Kilifi South na hapa Kilifi North sana sana. Sasa sijui kufikia tunavyoendelea hivi hizi siku za mbeleni, hivyo visima vitakuwa vinafungwa, wasitumie hayo maji ama wataendelea kutumia hayo maji hao wananchi, kwa sababu visima pia ni vya wale wale Wahindi wale wale wamoja.
Sakata hii sasa imechukua mwelekeo wa kisiasa, huku mshirikishi wa mradi huu Fatma Ramadhani akimlaumu moja kwa moja mwakilishi wa kike Gertrude Mbeyu kwa kuchochea gumzo kupitia kauli zake.
Message yangu kwa viongozi wetu wa hii jamii yetu ya Kilifi, kama kina Mama Mbeyu ambao wanaweza kuchukua kipopolipo mazishini na wakaongelelea kuhusu hiyo program na kusema kwamba kwa mimi ambaye nilienda kuintroduce ile program nishindwe maana ni pepo. Mwanzo hiyo ni makosa, hicho cha kwanza. Maana mimi si ambao niliwapeleka wale Wahindi. Wale Wahindi walikuwa wako Ganze tayari na walikuwa wana operate na sijui walikuwa wana operate vipi, lakini nataka niamini kuwa walikuwa wana operate kwa sababu walikuwa in cahoots with the ministries ama with the teachers, head of teachers involved. Kwa hivyo hiyo ni makosa sana. Mama, hiyo ni tabia mbaya na wewe ndo ushindwe katika jina la Yesu. Hiyo ni makosa sana.
Mtafaruku huu umetokana na hofu ya kuenea kwa itikadi kali katika eneo hilo na kwa nini kuwalenga watoto wadogo wasioweza kujiamlia kuhusu misimamo ya kidini.
Hawa Wahindi hao ambao wanatajwa na wabaniani ni Wahindi wa Vitengeni. Kama huwe Muhindi ambaye nafanya naye kazi, babake amezaliwa Vitengeni, babu yake ameishi Vitengeni, na shida za watu wa Ganze sub county wanazijua vizuri sana. Na kama ingekuwa ni kuwabadilisha Wagiriama wetu ama Wamijikenda wetu wa Ganze wafanywa baniani ama waanze kuabudu Mungu wa Krishna, basi ingekuwa imefanyika miaka ya nyuma huko 70, sababu hao Wahindi wamekuwa hapo miaka mingi sana. Na ingekuwa labda ni kuwabadilisha watu waanze kuimba Mungu wa Hare Rama Hare Krishna, basi ingekuwa kila mtu huko Ganze yaimba Hare Krishna, hata labda ingekuwa imeingia hapa huku North. Lakini Wahindi wamekuwa hapo, wamekuwa na duka la kwanza pale Vitengeni, watu walikuwa wananunua kutoka kwa hilo duka lao. Wamekuwa na mabasi na watu wetu sisi mababu zetu na baba zetu walikuwa wanapeleka hao mabasi, maana ilikuwa ni kazi hizo. Na ulikuwa ukienda hapo dukani kama umerauka sana, unawapata wenyewe wanaomba Mungu wao, wanapiga kengele zao, wameweka yule Mungu wao pale dukani na wanafukiza, na watu walikuwa wananunua wanaenda vitumia hivyo vitu.
Huku mvutano huu ukiendelea, idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa wakitegemea chakula hiki wameachwa bila matumaini ya msaada mbadala, huku msukumo zaidi ukirejeshwa kwa viongozi kutafuta suluhu ili wanafunzi husika wasiendelee kuteseka kwa njaa wala kukosa masomo kwa ajili ya mustakabali wao.
Let's figure out a way on how we are going to speak as a community respectfully. Tuseme bwana, we don't want you guys to pull out. Njooni tuongee tena to find new ways. Wazazi, stakeholders wote, ma CSOs, government, tukaeni to figure out vile hii chakula itaendelea kubaki, na hata ikibidi isambae iwe Kilifi County nzima, ili wazazi wasiwe na ule mzigo sasa wa chakula. Sasa hiyo utafikiria mambo mengine kama how to make the system of our education better than the way it is.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.